Okay, anyway, siwe kesi, karibu sana kwa ulimwengu wa stories za burudani. Big shout out sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kabla huja subscribe, weza hapo subscribe and then turn on notification. I mean, bonyeza alama kengele. Usisahau kulike, comment na kushare. Call me BM36 bana, karibu sana kwa ulimwengu wa story za burudani. By the way, pia leo na story kwake Abigail Chams ambaye ni one day imepita bana, ameposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram. Guys, msanii wa muziki huyu ameposti picha ambazo zina utata kidogo. Kuna picha iliyoandikwa Bikra nyuma hapo kwenye kalio lake hapo imeandikwa Bikra. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana, kwa nini aposti picha za namna hii? Kwa nini apige picha namna hii? Na kwa nini alienda kununua nguo ya namna hii imeandikwa Bikra? So sasa hivi kumekuwa na maswali mengi sana, kwani unajua Abigail Chams yeye ana nanilie, ana mme au ana mpenzi kabisa. Kwa hiyo inasemekana kwamba hii ameifanya ili atafute kiki aonekane bana Abigail Chams ni bikra, yani mweupe, hajawahi kuguswa kabisa na mtu. Kwa hiyo hii imemake headline kutokana na yeye kufanya kitu kama hichi, anaonekana anatafuta mtu licha ya yeye kuwa na ugomvi na TID, lakini tunaona wote sasa hivi kwenye Wasafi Festival, you know what I'm saying, tunaona wakiwa pamoja sana, lakini sijajua kwa sababu wengi wanamtaka sana Abigail Chams, lakini at some time najua atakuwa anakausha sana. Lakini guys, hatari kwa hii picha ambayo ameipiga Abigail Chams imeleta maswali mengi sana, kwa maana kwamba yani mpaka umri aliofikia Abigail Chams, umri kama huu kweli unataka kuniambia ni bikra? Hem, tusiletane masiala. Au mshikaji wangu unaonaje? Hem niambie. Eti kwa umri aliofikia Abigail Chams unataka kuniambia ni bikra? Tena ni msanii. Tena au basi nisije nikaendelea huko nikaja kuharibu, lakini Abigail Chams hii picha yake imemake headline sana kutokana na yeye kupiga Afrika andikwa bikra. Unajua kile kitu ambacho kipo katika kitu chochote ujue kina maana yake, mpaka mpige hii picha ujue na maana yake. So nguo imeandikwa bikra, wewe unajua inamaanisha nini? Ukijaribu kupita comment nyingi sana unasema yani bado hujasema. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi, wengine wanasema aache uongo, wengine wanasema bado hujasema, wengine wanasema kwamba anatudanganya. Umeona? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Abigail Chams kwamba yeye sio bikra. Si unanielewa vizuri wewe? Yani sio bikra kabisa, mashabiki wake wamekataa. So that's the story kutoka kwake Abigail Chams.